Bwana, service provider mwingine nimetoka kuongea na Movich, amegusia mengi kuhusiana na mchezo wa leo. Kaletewa kanzu na engineer kutoka Egypt. Jezi amekuletea nani?
Ameniletea Nixon Clement Kibabage kutoka Misri kwenye mchezo ambao Waarabu walikuwa wametufunga goli moja, akaniletea akaniambia, mwanangu, hii nilibadilishana na mchezaji, ishi nayo upendo familia. Nikaipokea na nikasema draw ikija Simba tu, kwa sababu amekuwa na bahati ya kupangiwa na Ahli, atapangiwa Ahli. Ndo kama hivi leo nimeitinga, nimeivaa ndugu yangu.
Umeingia kama solidarity ama nini hasa kilichokufanya ufunge safari majira ya saa 3 kuja kupata burudani ya mpira?
Mimi nilishaweka clear mambo nyuma, nikawaambia hili swala la solidarity, tunaweza tukawa kama nchi tunaitaka hiyo solidarity, lakini mwisho wa siku timu zetu zina uvumilivu wa solidarity. Mimi nikawaambia waandishi, ndugu zangu, swala la uzalendo nimemwachia Mwalimu Nyerere, mimi siwezi kuwa mzalendo kwa sababu au Simba mwisho wa siku wanaweza wakatusupport, lakini tukifungwa wanashangilia. Ulikuja mchezo wa finali sikuiona hiyo solidarity. Umekuja mchezo wa robo finali wa Simba na Ahli, kwa nini solidarity? Solidarity itakuwa ije before, kabla Yanga akiwa anacheza finali, mchezo mkubwa ambao pengine Yanga angeenda kuushinda angechukua kombe. Kwa hiyo nadhani sikuona ile solidarity, ndio maana nikaamua kuiacha hiyo solidarity.
Una kibarua kizito siku ya kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao wanaonekana kufurahia sana kuwa hapa Tanzania baada ya ugeni katika mitandao ya kijamii. Mchezo mgumu ambao unatazamiwa, pengine huenda ukawa na matokeo ambayo hayajatarajiwa. Pengine kama shabiki wa Young Africans una lipi la kugusia katika mchezo wa kesho?
Kiukweli ni mchezo mgumu, pengine hata ndio maana unaona Simba wamefungwa 1-0. Sitoki nikiwa na furaha nashangilia kwa sababu najua kesho na kibarua kizito. Ongea utakavyo, lakini Masandawana ni timu bora na ina wachezaji quality kushinda Yanga Afrika. Ukichukua quality moja moja ya mchezaji wa Mamelodi na Yanga ni mbingu na ardhi. Kwa nadhani tutakuja kwa kuheshimu, lakini hatutawaogopa. Unajua Simba leo wangeweza kushinda, lakini ni kama waliingia na tempa ya kumuogopa Mwarabu. Kwa sababu mara nyingi Simba wamecheza kwenye lango la Ahli. Ni vile tu Ahli walikuwa na siku nzuri kazini ya kuzuia, wamezuia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho na Simba wakakosa ubunifu. Hizi ndio mechi ambazo tunasema one chance one goal. Saido chance alizopata zile tatu angetakiwa kufunga. At least Luis Jose Miquissone ametoka benchi, amekuja, amepata chance moja, amepiga, amemshughulisha kipa. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambazo one chance one goal. Mwisho wa siku ukisipotumia nafasi yako, dakika zinaenda, unakuja kusikia kipenga cha mwamuzi, mchezo umeisha, umefungwa nyumbani kwako. Nadhani mwisho wa siku Simba amefungwa, lakini hakufungwa kwa kiwango kikubwa cha magoli, japokuwa hakuwa na siku mbaya sana kiwanjani, ila ni Mwarabu quality, quality. Yani tuseme quality imebeat standard. Simba angeweza hata kuongezewa dakika 90 nyingine na bado angeshindwa kupata goli. Kwa hiyo nadhani tuheshimu ile quality ya Al Ahly, mchezaji mmoja mmoja, kocha wao na approach waliokuja nao kwenye mchezo wa leo. Unajua unapopata goli dakika 5 za mwanzo za mechi ni kama unatoka mchezoni, mbinu zote ulizoandaa kwa ajili ya mechi zinatoweka. Nadhani Simba walikuwa watumwa baada ya kuruhusu goli dakika za mwanzoni, ndio maana mchezo ukaenda hivyo. Lakini mwisho wa siku ni timu mwisho wa siku naona nimevaa jezi kwa sababu nimepewa, lakini hilo swala la solidarity tunaloliongelea, Simba wakikwama, Yanga tukikwama, taifa limekwama. Kwa nadhani acha tusubiri tuone nini kesho kitatokea. Hao waliojiona Simba kumbe swala ngoma imeisha. Wiki nzima uwezi kukaa Mamelodi Yanga, Mamelodi Yanga, alafu mwisho wa siku uje utafute matokeo kiwanjani. Kwa nadhani washabiki wa Simba wenyewe ni kama walipoteza focus, wakaingia kwenye mitego ya wachambuzi. Mwisho wa siku wakaja kiwanjani. Ndio maana unaona hata Waarabu walikuwa 16, lakini wakiwasha taa ni kama wao wote wanabaki wanawashangaa. Kwa nadhani Mwarabu amekuja kucheza kwa tricky mechi ya away na amefanikiwa.
Asante sana.
Shukrani.